Tunaishi mara moja, ila hiyo mara moja tukitumia vizuri inatosha. Hujambo mtazamaji wetu wa runinga ya Fix, karibu kwenye habari zetu za Mwanga Mashinani, ukiletewa nami Fatma Yusuf. Chama cha wadhamini na wasimamizi wa Pension Kenya APTAK chini ya uongozi wa Rais Hosea Kili wamehimiza kufanya akiba ya pensheni kuwa lazima kwa raia wote ili kuhakikisha usalama wa fedha wakati wa kustaafu. Mwanahabari wetu Jane Dama na taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la kimataifa la kila mwaka la APTAK la tatu lililofanyika Mombasa, Kili amesisitiza umuhimu wa kuweka akiba ya pensheni kuwa ya lazima, akibainisha kuwa kama vile kuweka akiba kwa ajili ya makazi ya bei nafuu kupitia kodi ya nyumba na bima ya afya ya lazima vimefanikiwa kutekelezwa. Ni muhimu pia kuhimiza kuweka akiba ya pensheni kuwa ya lazima.
And our regulator RBA is also in the house to be able to guide us on some of the issues. We expect that at the end of the day today, we should be able to come up with all clear modalities to drive the agenda of saving, enhancing saving and coverage in our country, because very many people are not saving for their pension. It's our belief that just like saving for affordable housing through levy, housing levy, as well as saving for medical cover, it's also been made mandatory. We want to advocate that saving for pension, for people to have money in retirement, should also be made mandatory for all citizens of Kenya.
Kili amebainisha kuwa sekta ya pensheni ya Kenya inasimamia mali inayozidi shilingi trilioni 1.7. Amesisitiza juhudi ya sekta hiyo kufanya uwekezaji wa pamoja ili kuendeleza maendeleo ya kitaifa. Pia ameongezea kuhusu umuhimu wa ushirikiano katika kuhamasisha rasilimali hizi kwa ufanisi na akasisitiza haja ya kuboresha mfumo wa udhibiti unaosimamia mipango ya pensheni nchini Kenya.
We are happy to say that the combined assets under management of Kenyan pension industry is over 1.7 trillion, and we are discussing ways and means in which we could be able to make joint investments in an impact the development of our country and also even the neighboring countries in infrastructure particularly and other social impact projects.
APTAK ni shirika lisilo la kiserikali lililosajiliwa chini ya sheria ya vyama sura ya 108 ya sheria za Kenya. Lengo kuu la chama ni kutoa jukwaa la mijadala, mashauriano na ushauriano juu ya uangalizi bora na usimamizi unaoathiri wanachama. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka White Sands, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
Na huu ndo mwisho wa habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV, YouTube Fix_TV, na kwa habari zozote tupigie katika nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.